Naam, fundi nguo almaarufu kama Fundi Dula, fundi mtukutu bwana, fundi ambaye haachi anachokiona mbele. Tunaweza tukamuita pengine ni fisi ambaye haachi mfupa mbele yake. Sijui kama tutakuwa tunamkosea kama tukimuita scavenger. Sijui kama tutakuwa tunakosea. Bwana, karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Fundi Wangu Fundi Nguo. Karibu katika sehemu hii ya pili. Katika sehemu ya kwanza tulishia mahali ambapo Fundi Dula bwana alikuwa amerudi katika sehemu ambayo ndipo ambapo mwanadada Shadia alipokuwa, yaani nyumbani pale ambapo ilitegemewa ifanyike harusi. Alikuwa amekuja kumalizia kuwapima nguo wale watu wengine ambao walikuwa bado hajawapima. Na sasa alipima, lakini baadaye akaambiwa akampime Kungwi Halima. Lakini kwenye kumpima Kungwi Halima bwana, mambo yakawa namna gani vipi, wakapeana namba za simu. Akiambiwa, bwana, kuna mambo naona unayakosea. Mimi si ndo kungwi bwana. Mimi ndo kungwi, nakwambia kuna mambo ambayo unayakosea. Sasa kwa sababu kuna mambo unayakosea, nahitaji nikupe darasa. Nipe namba yako ya simu. Basi wakapeana namba za simu pale. Ni nini kiliendelea pale? Aisee, mimi na wewe tulikuwa hatujui. Karibu twende sasa tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Huenda Fundi Dula akaenda tu na wakakutana na wakafundishana, huyo akamfundisha mwenzake kushona nguo na mwenzake akamfundisha namna ya kuwa kungwi mzuri. Ni nani ajuaye? Twende sasa katika sehemu hii ya pili, lakini usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia katika chaneli hii na kuweza kuipata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Ninaye kuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu uungane na mimi katika sehemu ya pili. Basi bwana, Fundi Dula akatoka pale. Ameondoka pale akiwa tayari ameshachukua vipimo na hatimaye akarudi kazini kwake. Aliporudi kazini kwake, alikuwa anategemea kwamba sasa aweze kumtafuta, kuangalia sasa kwamba aweze kumtafuta Fundi Halima. Akashangaa kwamba kumbe namba yake ilikuwa hajaisave. Jambo lile lilimuumiza sana Fundi Dula. Akajiuliza sasa atatumia mbinu gani ili aweze kufika kule tena, ili aweze kurudi kule nyumbani kwetu, ili kusudi aweze kupata namba ya Kungwi Halima. Basi ikawa imemuuma sana kwa sababu sasa alikuwa na kazi nyingi. Akawa anaendelea na kazi zake pale, lakini moyo wake ukiwa umemuuma. Sasa kukaa sana muda mrefu pale, Kungwi Halima akaona mbona huyu mtu hawezi hanitafuti. Kungwi Halima akaomba ruhusa pale, akasema jamani, naombeni ni mimi nitoke kwanza, alafu nitarudi baadaye. Watu pale wakamkubalia, yeye akatoka. Kutoka kwake pale, huyo moja kwa moja mpaka kazini kwa Fundi Dula. Fundi, umeniogopa? Ah, hapana, nikuogope kwa sababu gani? Haya, mbona hujanitafuta? Au unapenda hao hao ambao wanaonyesha kwamba wadhaifu wenzako ndo unaowatafuta, si ndivyo? Mimi unaona unaniogopa, si ndivyo? Amna, kungwi, mbona unazingua? Mimi nakuogopaje? Niambie tu. Kwa nini nimekupa namba yangu na umeacha kunitafuta? Amna, hujua bwana, pale mimi namba nimejikuta kwamba nimekuja kwa kumbe sikuisave. Sasa hata kama hujaisave hujaiona kwenye history. Sikuipiga muda ule, yani si unajua eh. Kwa hiyo ile namba yani ndo kama hivyo yani. Haya, nimekuja mwenyewe. Sasa umekuja afu nani umemwacha na nani? Bi harusi umemwacha na nani kule sasa? Ha? Nimemwacha. Aendelee kufikiri mafunzo ambayo niliyompa. Nimekuja kwa mwanafunzi wangu mwingine wewe. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa mwanafunzi wako. Tena nimeona rungu unayo. Rungu unayo. Rungu nimeiona unayo. Sema una papara. Papara gani? Nilikuona tu. Unafikiri mimi ni mtoto mdogo?
Wakati ulikuwa unanipima mimi nilikuwa naelewa kila kitu unachofanya. Nilikuwa nakuelewa na nilikuwa nakusikilizia. Na ndio maana ulipokosea nikakwambia hapo umekosea, hatuendi hivyo. Kungwi, mbona unaonyesha kama wa moto sana? Ndio, mimi ndo Kungwi Halima mwenyewe sasa. Unafikiri wewe unafikiri kwa nini mimi mpaka nikakubalika kuwa kungwi? Na wakati kuna watu wengine watu wazima kabisa zaidi yangu na wanafanya kazi ya ukungwi, lakini mimi ndo naitwa kila mahali. Miaka yangu hii hii hapa 38 imenitosha sana kupata jina kila mahali. Mimi ndo kungwi ninayeaminika. Haya bwana. Niandike basi namba yako hapa. Namba nakuandikia, lakini sasa hivi sio habari ya namba tena. Sasa hivi hapa tuongee kitu kinachoeleweka. Sawa, lakini sasa namba si muhimu. Ndio, hii hapa. Leta nikuandikie 0 6 9 4. Hii hapa 5 8 alafu 6. Hii hapa nimemaliza. Hiyo hapo sasa. Msikilizaji, Fundi Dula bwana akapewa ile namba. Alipomaliza pale fundi yule Halima kungwi hakutaka kutoka pale. Akamweleza, haya, hebu tuongee sasa. Una muda saa ngapi? Nahitaji nione huo utundu wako wewe. Nataka nikufundishe darasa la wazi hilo sasa. Hilo ni darasa huru linaitwa. Tena free sasa. Wewe niambie tu. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe najua hutaki kuoa kwa sababu unapenda sana hizo mambo. Unataka uendelee kukaa tu hivyo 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 hivyo, ndio maana hutaki kuoa. Kijana ushakuwa mkubwa wewe, ila kuoa hutaki. Sasa nisikilize. Mimi sasa hivi unajua kwamba niko kazini mpaka huu mwezi uishe. Sababu si unajua kwamba Shadia anapaswa kae mwezi mzima ndani. Si unajua harusi yao uliambiwa tarehe? Nimeambiwa tarehe yao. Sasa maana yake mimi niko kule muda wote. Lakini niambie nyumbani kwako nije lini na saa ngapi? Kesho utapata nafasi? Ya, kesho mimi nitapata nafasi. Sasa inabidi uwe usiku kwa sababu mchana ndo muda mwingi sana ambapo mimi nafanya mafunzo pale kwa Shadia. Ninachokitaka sasa wewe huo usiku uandae. Nitawaambia si leo nimechoka, silali hapa, naenda nyumbani. Au nitajua nitawaambiaje? Nitawaambia hata kama naenda kuangalia mgonjwa. Nataka niamkie kwako. Basi poa, hamna noma. Sawa, usije ukaniletea mambo yako ya ajabu ajabu. Sawa, hamna shida, afu tutawasiliana. Sio tutawasiliana, hilo tumelimaliza. Mawasiliano ni muda mwingine ambapo sio sasa hivi. Kuhusu hili tumeshamaliza. Sawa? Hamna shida. Hebu. Basi Kungwi Halima akapeleka mkono wake mpaka pale kwenye kipensi kile cha Fundi Dula pale. Akapeleka mkono wake, akashika, akasema, "Oi jamani, mtoto amelala jamani, si mkono wa mtoto huu. Mtoto amelala." Muda ule sasa akawa anashika mkongojo huku anauminyaminya. Kitendo kile kilifanya Fundi Dula haraka sana mkongojo ukaanza kustuka. Alivyoona vile akasema, "He, imeanza. Hiyo tuisubiri kesho. Ngoja niende." Bana, yani Kungwi Halima nawe ushaanza mambo yako, sasa unaniacha mazingira sijui yakoje sasa hivi. Nakujua hapo na sasa hivi utakamata mtu yeyote hapo hapo ndani, si ndo zako? Aliposema vile Fundi Dula akajua hivi kumbe tabia yangu ya kuwakanyagia umumu ndani, kumbe hii taarifa yangu kumbe inafahamika kila mahali. Basi bwana, Fundi Dula akaendelea na kazi zake pale. Usiku ule mimi nilikuwa ninamhitaji sana Fundi Juma. Fundi Dula, nikasema hapa ngoja, nikaanza kumchatisha, nikamwambia naomba uje leo. Akaniambia bana leo nimechoka, sijui nini. Nikamwambia naomba uje. Umechoka kitu gani? Toka majuzi mpaka leo. Hapana, unajua nini? Lakini kumbe Fundi Dula alikuwa anasema vile kwa sababu alikuwa anajua kesho anamkesha. Kesho anamkesha na kungwi, na alikuwa ashaanza kuhisi kwamba moto wake sio mdogo. Nilihangaika kumbembeleza sana mimi pale kwa sababu nilikuwa nishazisikia zinanisumbua sana. Nikasema hapa ngoja nimsumbue, nimsumbue mpaka aje. Nilijaribu kumtumia meseji zote za kuamsha hisia zake, lakini wala hakutaka kuja kabisa. Nilijiuliza, ina maana Fundi Dula ni kweli, yani maneno yote yanayompa ni haamki au? Basi bwana msikilizaji, Siku hiyo nikawa nimekosa hivyo. Anasema jamani, yani kweli naendelea kulala na shida zangu kama kipindi ambapo niko single na kati sasa hivi nina mtu. Maisha gani haya jamani? Nilijilalamikia mwenyewe pale, nikashika mto nikaupiga kwa nguvu pale kwenye kitanda. Nikajilaza zangu tu pale, nikasema bana basi tu. Msikilizaji, kesho yake ilifika na jioni mapema sana Kungwi Halima aliaga pale kwamba anakwenda kuangalia mgonjwa hospitalini, na kwa hiyo hawezi akalala pale katika kuendelea kumhudumia Shadi ya mtoto wa dadangu. Akaondoka akaenda, lakini mguu wake ulikuwa hauendi hospitalini, ulikuwa unaenda kwa fundi Dula. Alienda sasa pale, na alipofika nyumbani, hapo ndipo sasa alipoanza kumwelekeza fundi Dula kwamba ulikuwa unakosea kwa sababu unapapara. Akamwambia alikuwa anakosea nini? Akamwambia subiri nianze kukuelekeza, alafu baada ya hapo utanielekeza wewe ni kitu gani kipya unacho, kwa sababu hata kama mimi ni kungwi, lakini kuna vitu ambavyo bado mimi naendelea kujifunza kwa watu. Okay, sawa. Basi wakafanya maandalizi ya usafi pale, wakamaliza, hatimaye wakaingia kwenye uwanja. Walipofika kwenye uwanja pale, wakawa wamelala pale, kila mmoja akiwa anamvizia mwenzake. Kwenye uwanja pale kila mtu anavizia ni nani aanze. Kwa upande wa fundi Dula alikuwa anaogopa sana kwamba nisije nikaanza hapa kupakapaka rangi huku na kule, alafu nikaanza kuishiwa nguvu mapema, kwa sababu huyu huwa makungwe tunaambiwa kwamba munkari zao ziko mbali sana. Munkari zao yani mpaka uwapeleke uwafikishe Kilimanjaro juu kule huaga ni ngumu sana, kwa sababu wamezoea kucheza cheza sana na wenzao. Kwa hivyo wanavyowaelekeza sana wenzao, hisia zao zinakuwa zinaenda mbali zaidi. Basi katika kuviziana viziana pale, Kungwi Halima akautoa mkono wake kwenye mwili wake, akaupeleka moja kwa moja mpaka kwenye tumbo la fundi Dula. Mkono ule alikuwa kumbe ameuweka kwa makusudi kabisa. Alikuwa kwanza ameuweka kwenye kwapa lake, akahakikisha kwamba umepata joto vizuri kabisa akiwa amejifunika, akaweka kwenye kwapa, na pale alipohakikisha kabisa kwamba umepata joto la kueleweka, akawa anahakikisha vidole vyote hakuna sehemu yenye ubaridi hata kidogo, ndipo akapeleka akaweka kwenye tumbo la fundi Dula. Kitendo kile kilimfanya fundi Dula astuke kutokana na ule msisimko mkubwa sana aliopata. Fundi Dula alikuwa amebahatika kuwa na nyasi katika tumbo, zile nyasi zile mnazielewa zile, ya sitaki kuzielezea sana, zile nyasi za kwenye tumbo mnazielewa, zilikuwa zimesimama kweli kweli nyingi sana. Basi Kungwi Halima akaanza kupitisha mkono wake pale taratibu. Fundi Dula pale pale alipata msisimko, akastuka kwamba kweli hapa nimekutana na mtu ambaye ni kungwi. Na Kungwi Halima hata hakuwa na haraka sana. Aliuweka mkono pale kwa muda wa zaidi ya dakika 5 akiwa anauchezesha chezesha tu kidogo hivi bila kuusogeza mbali. Ni kile kiganja alivyokuwa amekiweka pale, anaminyaminya kama anacheza na kinanda hivi. Anaminyaminya kama anacheza na kinanda hivi. Tayari Fundi Dula alishaanza kuelewa kwamba masaa yaliyobakia, masaa bana ya kuanza kucheza mechi yalikuwa yako karibu. Lakini bana kwa Kungwi Halima ni kama alikuwa hajaanza kufanya chochote kitu. Aliutoa ule mkono wake akaupeleka akaweka kwenye kifua. Alipoweka kwenye kifua akaanza kuminya maziwa madogo ya mwana ya kiume kifua kile, akaanza kuminya minya kidogo hivi upande wa kushoto, hatimaye akaminya upande wa kulia, akaanza kuzungusha mkono wake pale mahali ambapo napo kulikuwa na nyasi za kutosha kabisa, zilikuwa zimeota sana kwenye kifua hiki cha Fundi Dula. Mambo yote yale yalianza kumfanya sasa Fundi Dula kuanza kumstua babu kule chini. Babu akaanza sasa kujibu mapigo, akaanza kujibu. Pale pale ndipo ambapo sasa Kungwi Halima aligundua kwamba kumbe huyu ana udhaifu wake sehemu fulani. Alijitoa sasa pembeni ya kitanda kwenye ule uwanja, akajifikisha kabisa sasa rasmi, akagusanisha mwili wake pamoja na mwili wa Fundi Dula. Kitendo kile alichokifanya kilikuwa ni kitendo cha mtego sana, kwa sababu alisogea na akahakikisha kwamba lile dodo lake linaenda kugusa kabisa katika kifua cha Fundi Dula. Fundi Dula bana pale alianza kuzidisha hisia na kupeleka mdomo wake ili aweze kunyonya dodo ambayo imesogezwa karibu na yeye. Pale sasa Kungwi Halima alijua kwamba huyu ninamalizana naye kwa mtindo gani. Aliendelea kucheza naye huku akimnyang'anya sasa lile dodo litoke mdomoni na yeye kushuka mpaka chini sasa na kuanza kucheza na babu kwa kupitia tu viganja vyake. Viganja vyake akicheza na babu, huku wakati huo akicheza na zile rungu mbili ambazo ziko chini kabisa kwa babu. Akawa anacheza nazo, anacheza nazo, anavutafuta ile ngozi. Kama unavyojua ile ngozi bwana huwa ni inavutika vutika, ile akawa anaivuta vuta kistaarabu kabisa, anaivuta vuta, anacheza nayo, anacheza nayo kwa kutumia mikono yake. Alivyoona kwamba sasa babu amesimama kwa nguvu sana, akapeleka mdomo wake pale taratibu, akagusa afu akaondoa, akaanza kupeleka ulimi. Ulimi ukawa unazunguka pale katika kichwa cha babu, akazungusha kwenye kichwa cha babu kidogo pale kiustaarabu mkubwa sana, kwa standard mkubwa sana. Lakini wakati huo mikono yake yote miwili ilikuwa haijaacha kuchezea ngozi ya chini, lile jamvi la chini lile la kwenye rungu ya babu, basi kwa chini kwenye zile rungu mbili zinazosimama kule chini, basi akawa anaendelea kuzichezea kwa kutumia mikono yake ambayo ilikuwa ni laini sana, alafu pia ile mikono ilikuwa ni ya moto. Kitendo kile alivyokuwa anaendelea kucheza kilimfanya sasa Fundi Dula aisee katika uwanja ule aanze kupiga kelele. Yaani yeye sasa ndo akawa anaanza kupiga kelele badala ya Kungwi Halima kupiga kelele. Kitendo kile sasa kikamfanya Fundi Dula yeye ndo akawa anaanza kutoa miguno vile kama mtu ambaye aisee utahisi kwamba yeye ndo wa kike. Aligeuka kuwa shabiki pale. Lakini Kungwi Halima alikuwa anajua ni nini cha kufanya. Aliendelea kucheza vile vile huku na kule, na hapo sasa Fundi Dula akaanza kupiga kelele zake za kishabiki, akianza kusema jamani, naomba sasa ukalie kabisa ili mambo yakae vizuri zaidi. Lakini kwa upande wa Kungwi Halima alikuwa hana haraka kabisa, aligoma kabisa kukaa, akawa anaendelea na michezo mingine mingi ya kupaka rangi kila mahali. Akamwambia bana, naomba ukae. Fundi akakaa kwenye uwanja pale, na hapo sasa ilikuwa ni kumpa ruhusa Kungwi Halima mikono yake kuweza kutembea vizuri katika sehemu ya mgongo, ikiwa inatambaa kwa ustandard mzuri sana. Vitu vyote vile vilikuwa vinampandisha mudi kubwa sana Fundi Dula. Baada ya kuona vile bana, Fundi Dula aliona hapana, hapa usinichezee. Alianza sasa kuvamia haraka pale na akapeleka moja kwa moja mkongojo ukaenda mpaka kwa bibi hapa kwa Kungwi Halima, na mkongojo ule ulienda moja kwa moja mpaka ukapenya. Akamwambia, nilikwambia una papara. Wala Fundi Dula yeye hakuliwaza hilo. Alipiga chenga nyingi sana pale, kulia kushoto, mbele nyuma, kulia kushoto, chenga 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 chenga. I say ndani ya dakika 5, I say dakika 5 nyingi sana, zilikuwa ni dakika 2 tu. Pale pale alikuwa ameshafunga goli la kwanza katika uwanja ule wa ugenini. Alipomaliza pale, alafu ndo kwanza Kungwi Halima akamwambia, unaona unavyojimaliza eh? Nilikwambia kuna vitu unakosea kwa sababu unapapara, wewe sio mtulivu. Sasa pale Fundi Dula akawa sasa anahema tu pale, anahema, lakini uzuri ni kwamba Fundi Dula naye alikuwa na power ya kufunga magoli mawili kwa bila kupumzika. Yani kipindi cha kwanza kile kile angeweza kucheza mpira na kufunga goli la kwanza na kufunga goli la pili. Mimi mwenyewe namfahamu kwa sababu ni mtu ambaye naijua mechi yake. Basi akawa anaanza tena kutafuta kupiga chenga ili aweze kufunga goli lingine. Kungwi Halima akamwambia, bado uko sahihi, lakini bado kuna vitu vya kukufundisha. Kwanza punguza papara. Punguza papara kwa sababu mpaka hapo umefunga goli, lakini mimi bado hata Sijaelewa kwamba ni nini, nilikuwa tu nimekuchezesha chezesha tayari naona umefunga goli. Kwa hiyo punguza papara. Kitendo kile kilimfanya sasa Fundi Dula aone kama anaanza kuaibika. Aliamua sasa kutulia na kutoa sasa ule mkongojo kule nyumbani kwa bibi na kuanza sasa kujaribu kupaka paka. Akaanza kupaka paka rangi sasa. Akaanza kumpaka paka rangi pale Kungwi Halima. Taratibu pale baadaye baada ya kama dakika 30 hivi Kungwi Halima ndipo akaanza sasa kutoa vimaneno kidogo akisema kwamba kuna kitu fulani hapa naona, lakini bado ongeza juhudi, ongeza juhudi. Fundi Dula aliendelea kucheza akijaribu kuangalia maeneo ambayo yanaweza yakapakwa rangi yakapendeza zaidi, akajaribu kuyagusa yale maeneo yote aliyokuwa anayaamini, na hatimaye sasa akasikia kabisa kwamba kungwi yule sasa alikuwa amepandisha mori kupita kiasi. I say ilitumia muda kama karibia masaa mawili aliisha, ndipo ambapo Kungwi Halima alipata zile monkari ambazo zilimsababisha sasa Fundi Dula aanze kupeleka tena mpini nyumbani kwa bibi. Alipopeleka alisikia kelele nzuri za mashabiki ambazo zilizokuwa zinatoka, na shabiki yake akiwa ni Kungwi Halima alikuwa anafurahia sana mti. I say alipopewa ule mpini alifurahi sana, akashangilia, akaupokea na kujikaza vizuri sana. Aliuhudumia vizuri. Alihudumia vizuri sana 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 sana. Kitendo ambacho kilimfanya mpaka sasa Dula mwenyewe sasa akaanza kuguna kwa nguvu kubwa sana. Alitoa milio kama ya simba pale. Na pale ilikuwa inahitimisha kabisa kwamba Fundi Dula tayari alikuwa ameshafika mwisho kabisa kwenye mlima. Na wakati huo Kungwi Halima akiwa ameenda mara moja tu na bado alikuwa na uhitaji mkubwa sana. Akamwambia Fundi Dula, nilikwambia hapo hivi hapo ulipaswa, ulikuwa umebakisha kama lisali moja mbele hivi ili uweze kuwa bora zaidi, lakini umeishia njiani, umenifanya nimefanikiwa mara moja na ulikuwa hujanifikisha zile nani mpaka za mwisho kabisa. Hivyo wanawake watakusema vibaya kwa sababu unakosea step. Step ya kwanza uliikosea pale mwanzoni pale pale, sababu pale mwanzoni ndipo ulipaswa ukeshe, alafu ulipaswa unuse na kugundua maeneo muhimu ambayo yanayonifaa mimi, kwa sababu kila mtu ana maeneo yake. Sasa mimi ulichemka, ulipaswa tu ucheze na masikio. Kama unakumbuka kuna muda ulishika masikio yangu mawili, ulipoyashika hivi ukaona nikaruka, pale ulipaswa uongeze juhudi katika masikio. Na wewe ulipaswa sasa kwenye masikio uguse maeneo mbalimbali, ulipaswa ujaribu kidole kidogo hicho, ujaribu kukiingiza ndani, kwa sababu kwa upande wa mimi tayari nilishakuonyesha kwamba ukigusa masikio tayari napandisha nani zaidi. Hasa pale ulikosea kusoma formula ya mwanamke uliye naye. Sehemu nyingine ni kwenye vidole vya miguu. Ulijaribu kupeleka kule, nikakuonyesha kabisa hisia, lakini ulichemka, ulishindwa kucheza na vidole vya miguuni. So ndo nakwambia bado una kitu unastahili ujifunze, kusoma maeneo muhimu ya hisia kwa mwenzako. Sasa uwanja mpaka sasa hivi ninavyokuambia wewe hapo ulipo, mimi nikiamua huna uwezo wa kwenda raundi zingine mbili tena, huna uwezo wa kukimbia tena mara mbili, kwa sababu ulishakosea step mwanzoni. Na mimi sasa kosa kubwa ulilolifanya ni kwamba ukisha nifanya hivi mimi tayari mwili wangu unakuwa sasa unapoteza ile mudi, yani hata ufanyeje hapo itabidi ukitaka mimi nifike kwenye vilele vizuri vile na mimi nifunge magoli yangu ninavyopaswa, itabidi hapo kwa kweli labda tukeshe mpaka asubuhi, kwa sababu tayari umeshanikata mudi zile. Umeona nilichokuwa nakwambia ushamba? Maneno yale ya kungwi yalimuumiza sana Dula. Fundi Dula aliona mbona yeye huwa anapigaga kazi tu na watu wengi wanamsifia. Sasa inakuwaje tena? Mbona anaonekana kama amekosea? Mbona anaonekana kama hakuna anachoweza? Mbona anaonekana kama mshamba fulani hivi? Akamwambia ndo nishakwambia.
Unabaki ukiwa umedoa. Tuanze upya. Sasa pale Fundi Dula yeye tayari alikuwa ni yuko ashafika wakati wa kuchoka sana. Alikuwa tayari amefikia wakati wa kuchoka kwa sababu muda wote ule alikuwa anajikaza tu. Yeye alikuwa amezoea akifika anapaka rangi dakika 5 zikizidi 10, huku kwingine mashine ndani ya nusu saa anakuwa ameshamaliza. Sasa siku hii bwana alikuwa amekutana na Kungwi Halima ambaye anahitaji masaa 3 ya kutafuta mchezo wa goli moja. Yaani dakika 90 kwake, ya sio dakika 90 kwake yeye ni masaa 3. Ndipo angalau unaweza ukana. Sasa aliona kabisa kwamba huyu amechemka. Akaambiwa inabidi tuanze. Akajituliza pembeni akiwa na stress akiwaza sana kwamba mbona naaibika. Kungwi Halima akamwambia subiri, najua hapo una stress, ngoja nikuonyeshe. Kungwi Halima alipeleka mikono yake miwili akashika mabega yake, akawa kama anataka mtu ambaye anamsukuma hivi, lakini kumbe alikuwa sio kumsukuma, akiwa anacheza nayo kama anapiga massage. Alimgeuza na kuanza kucheza na yeye, kumchezea mwili wake huku na kule, na hapo sasa Fundi Dula alizipata mudi tena, lakini tayari Kungwi alikuwa ameshajua ni nini cha kufanya. Hakutumia raundi nyingi, alicheza tu na sehemu ya fimbo, akacheza na chini ya fimbo kwenye maeneo mawili yale yenye ngozi ambayo ni ndefu, akacheza nayo, hatimaye akaenda mpaka kwenye kifua na kurudi chini. Aliporudi tu tayari bwana Fundi Dula alikuwa ashaanza kutoa kelele fulani hivi za kiume ambazo zilizomfanya Kungwi Halima kukalia ile fimbo, na ile fimbo ikawa imepotea yote. Alianza kucheza nayo na kwa dakika chache sana Fundi Dula alikuwa tayari ameshafunga goli lingine, kwa sababu tayari alishachezeshwa vizuri sana. Mpaka kufikia pale bwana Fundi Dula akawa hana uwezo wa kuendelea na mechi ile ya mechi ambayo ni ya ugenini, ameishindwa kabisa. Kungwi Halima akamweleza akamwambia, cheza na wengine, sio mimi, cheza na wengine. Kwa hiyo hivi visifa sifa vyako vyote ulikuwa unavisikia hapa mtaani, oh, sui nini sui nini, nilisema kuna siku nitakunasa, nimekunasa, umeona? Umeona? Mechi hii hapa ya kirafiki umeshindwa, je, ligi kuu utaweza? Mechi za kirafiki hizi umeshindwa, kwenye ligi kuu utaweza? Dula akamwambia, oh, kwenye ligi kuu nitajipanga. Akaambiwa sio utajipanga, imesha kushinda, nitafute niwe sasa nakuelekeza mara kwa mara mpaka uwe bora, kama unahitaji uwe mtundu katika michezo hiyo. Ongea vile wakalala mpaka asubuhi. Asubuhi Aise Fundi Dula alikuwa yuko hoi amelala, akiamshwa anaambiwa vipi, tukacheze mechi, nikuache salama? Anasema mwili umechoka sana. Kungwi Halima bwana alikuwa amemfanyia vituko vikubwa sana ambavyo vilikuwa ni vitu vigeni sana kwa upande wa Fundi Dula. Fundi Dula alikuwa hajazoea kashikashi kama zile. Basi Fundi Halima akaenda akaoga, akavaa nguo zake akaondoka, akarudi nyumbani kwetu kule kuendelea kutoa mafunzo sasa kwa kina Shadia. Ana Fundi Dula siku hiyo alipata somo kubwa sana kwamba kumbe kuna madhaifu fulani ambayo anayo katika swala zima la kusoma hisia za mtu mwingine. Basi bana, mimi nikawa bado nina tamaa kubwa sana ya kuweza kukutana na mtu ambaye mimi nasema ni mtu wangu, yani Fundi Dula. Nilikuwa sijajua kwamba kumbe anaendelea kutembeza kipigo mpaka amepiga mpaka kwa nani, kwa Kungwi, na yeye tayari alikuwa ameshapitiwa. Roho yangu ilikuwa inaniuma kwa sababu siku ile nilipomwambia aje hakuja. Sasa siku ile ambayo Kungwi alikuwa ameondoka nyumba, ametokea nyumbani kwake, nikawa namtumia message Fundi Dula, akawa hazijibu. Nikampigia simu, baadaye akapokea akiwa na uchovu mkubwa sana. Nikamwambia vipi? Akaniambia ba, najichokea tu. Nikamwambia mbona unaongea kama mtu ambaye anafanyana au unanichiti nini? Hamna hata. Basi ngoja basi nije hapo nyumbani.
Hapana, mimi sasa hivi nataka niende kazini sasa hivi. Unaenda kazini hivyo ulivyochoka? Ngoja nije nikujulie hali hapo nyumbani, kama unaumwa si unapumzika. Hapana, hamna. Naenda kazini sasa hivi. Naingia tu bafuni kuoga hapa naingia. Naenda kazini. Haya, poa. Nilimkubalia, lakini nilikuwa nasikia jinsi ambavyo mwili wake umechoka. Kumbe alikuwa ametoka kuchoshwa na kungwi Halima vibaya mno. Basi siku ile akatoka akaenda zake kazini, akawa anafanya kazi sana kwa juhudi, kwa sababu alikuwa anatamani ile tenda aweze kuimaliza, kwa sababu zilikuwa ni nguo nyingi sana. Akawa anafanya kazi sana kwa juhudi. Kidogo pale, wakati yuko pale, yule binamu yetu yeye Keisha alikuwa anataka aje nyumbani. Lakini akapitia pale pale kwa fundi Dula. Kidogo fundi Dula akawa yuko pale, akashangaa gari ikiwa inapaki pembeni. Alipoangalia alimuona kwamba alikuwa ni yule binamu yetu Keisha. Akapiga honi kidogo pale, na moja kwa moja fundi Dula akajua kabisa kwamba ni yeye anasalimiwa. Akasikilizia pale akijua kwamba angeshuka, lakini hakushuka. Kidogo alishangaa message ikiingia, akaambiwa njoo kwenye gari. Aliweka vitu vyake alivyokuwa anafanya pale, hatimaye akaenda mpaka pale kwenye gari, akafunguliwa mlango, akaambiwa ingia. Akaingia, akaambiwa mambo. Hapo vipi? Safi, nimekumisi. Nashukuru nimekumisi pia. Mbona sasa hata unitafuti kwenye simu? Unataka tuanze kugombana? Hapana. Sema tu nilikuwa nimebanwa. Leo basi. Nini? Au unauliza nini kwani hujui kwamba mimi kwako nataka nini? Twende basi kwangu leo. Sijui kama nitafanikiwa na kazi nyingi hapo ujue. Jitahidi bana Dula. Nasikia fundi Dula? Jitahidi bana, nina shida na wewe hapa nilipo zimenizidi. Na sina mtu ambaye nayemuona wa maana wa kuzishusha tofauti na wewe. Kweli? Kweli. Basi poa, tutaangalia basi jioni. Sio tutaangalia bwana. Fanya hivyo, mimi nitakupitia, nitakufuata popote usiku twende. Tutawasiliana basi. Ushaanza kuwa na maringo. Acha basi kuniringia hivyo. Hebu kwanza njoo, ngoja kwanza, usiende. Sogea huku. Keisha alipeleka mkono wake mpaka pale pale ambapo babu anapokaa. Fundi Dula alirudi nyuma kidogo hivi, akamwambia hebu subiri. Subiri. Alijirudisha nyuma tena kwenye siti, akamwambia tulia bana, acha uchoyo bwana. Nimemisi, ngoja nishike tu kidogo. Unaenda. Subiri basi. Alimnyamazia pale, na sasa Keisha akaingiza mkono wake mpaka ndani kwa babu, akamshika babu na kuanza kumchezea, akasema jamani, au tupeane hapa hapa. Akamwambia hapana, ngoja niwahi kazini bwana, ngoja niingie kule na kazi ya kufanya. Hamna bwana, kidogo tu, naomba kidogo. He? Fundi Dula alihisi pengine ni utani, lakini alishangaa pale pale ndani ya gari Keisha akitoa kufuli lake na kuja pale na kukalia pale pale, akawa anaikalia pale ndani pale pale kwenye gari. Alivuta tu siti kidogo hivi na pale sasa akaanza kuichezea. Aliikalia pale na kuibana pale pale ndani kwa ustadi mkubwa sana, huku gari likiwa linacheza cheza. Hata watu ambao waliokuwa pembeni wakajiuliza ile gari ina nini? Wengine hawakujali sana, lakini kwa wale ambao walimuona fundi Dula wakati anatoka pale kwenye ofisi yake na kuingia kwenye ile gari, walitiwa na mashaka pale, wakabaki wakiwa wanakaza macho sana kuangalia kwamba ni nini kinaendelea. Kwa bahati mbaya gari ile sasa ilikuwa vioo vyake ni vya tinted, alafu kulikuwa na pazia ndani nazo zilikuwa zimeshushwa, kwa hiyo ulikuwa huwezi kuona chochote. Walijaribu kusogea pale ili kuona chochote, lakini hawakufanikiwa. Mchezo uliendelea pale na angalau sasa Keisha akawa amepata kutuliza hisia zake kwa kiwango kidogo, huku fundi Dula na yeye akiwa ameongezewa mauchovu. Kumaliza pale akamwambia shika 50,000 hii itakusaidia, lakini hapo tumeanza, lakini naomba usiku wa leo basi tuwe pamoja. Kisha alimaliza pale na kumpa ile 50,000. Hatimaye fundi Dula akashuka na kuelekea dukani kwenye eneo lake la kushonea nguo, na gari ikawashwa moja kwa moja sasa ikaja mpaka kule nyumbani, mahali ambapo kina Shadia walikuwa wamewekwa ndani. Bana, siku hiyo kila mtu alikuwa na furaha yake. Wote ambao walikuwa wamepitiwa na fundi Dula walikuwa na furaha zao, kwa sababu kila mmoja alikuwa anajua raha ya kuwa na fundi Dula, isipokuwa tu Kungwi Halima ndiye ambaye aliyekuwa anaona kabisa kwamba fundi Dula alikuwa na madhaifu makubwa katika kusoma hisia. Siku kadhaa zilipoisha bwana, fundi Dula alipiga simu akisema kwamba kuna nguo za Shadia ambazo tayari zinaaminika ziko tayari, kwa hiyo anahitajika akazijaribu. Sasa tuliongea pale ndani tukasema huyu hapaswi atoke. Na pale sasa ikabidi Hadija rafiki yake na Shadia ndiye tumwagize ili aende akachukua hizo nguo ambazo ni za Shadia ili aweze kuzijaribu. Kama kuna kitu cha kurekebisha kisemwe, na kama hakuna basi hivyo hivyo. Hadija bwana alitoka, hatimaye akaenda kule kwa fundi Dula, akaanza kuonyeshwa nguo pale. Lakini bwana, kumbe Hadija naye kuna kitu tayari alishakihisi kutoka kwa fundi Dula. Kwa sababu fundi Dula wakati anampa zile nguo hakumpa tu, alianza na yeye kumletea utani wa hapa na pale, kumgusagusa, kitu ambacho kilichomfanya sasa Hadija naye azidi kupandisha maruani yake, kwa sababu alikuwa naye amekaa pale ndani kwa muda. Kitendo kilichomfanya sasa yeye azidiwe na kuanza kujilegeza pale pale. Alivutwa mpaka upande wa pili, sehemu ambapo ni pa kujaribishia nguo za wateja, ambapo kulikuwa na kioo pale, na hatimaye akainama pale pale na kupewa mchezo pale pale ndani. Kwa yeye alionyesha kwamba amefurahi sana, Hadija alienjoy sana. Na wakati huo alikuwa hajui kwamba fimbo hiyo hiyo aliyochapiwa ndio fimbo ile ile ambayo pia Shadia alikuwa amechapiwa, na ndio hiyo hiyo mpaka Kungwi alichapiwa. Fimbo hiyo hiyo ndio ile ile ambayo mpaka binamu yetu Keisha alikuwa amechapiwa, na sio yeye tu, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimechapiwa fimbo ile ile. Sasa tatizo lilikuja pale baada ya yeye kutoka na kupeleka zile nguo kule. Sasa Shadia naye kumbe alikuwa amemisi sana, akasema bana, nguo hizi kuna vitu vya kurekebisha, lakini mimi ninahitaji fundi Dula aje hapa nimuelekeze mimi mwenyewe. Basi ikabidi fundi Dula akapigiwa simu akaja pale. Sasa alipokuja pale, Shadia alikuwa anataka apate wakati wa kuwa na yetu. Akasema jamani, sio kila maelezo ninayotoa niwaone hapa jamani, tupisheni kidogo. Sasa kwa upande wa Kungwi Halima hakutaka, kwa sababu na yeye alikuwa na kawivu kidogo, kwa sababu tayari alikuwa ameshatoka na fundi Dula. Akaambia tukupishe hapa kwa nini? Mimi ni kungwi yako, sistahili kutoka hapa, siwezi nikatoka. Pale wakati anaendelea kubisha, simu yake ikaita, ikabidi sasa atoke kupokea simu, sababu aliona ni simu ambayo anapaswa aongee mambo yake ya faragha. Alitoka nje. Sasa Shadia akamwambia Halima, akamwambia Hadija, Hadija bana, naomba utoke bana. Akamwambia jamani, kupima nguo tu hapa jamani, kutoa maelekezo, toka bwana. Kwani lazima kila vitu ninavyomuelekeza uelewe bwana? Sasa kwa upande wa Hadija na yeye alikuwa hataki, kwa sababu alikuwa na wivu mkubwa sana. Alikuwa na wivu mkubwa sana kwa sababu tayari alikuwa ameshamuelewa fundi Dula. Lakini kulikuwa hakuna namna, ilibidi aelewe tu atoke ili asimuudhi shoga yake, kwa sababu aliamini shoga yake asingeweza kufanya chochote kwa sababu tayari alikuwa anasubiri kuolewa. Alipotoka tu pale, I say, Shadia pale pale alijitupia, akamwekea wazi, akamwambia haraka iwezekanavyo kabla hawajarudi. Sasa kitendo kile bwana kilimfanya fundi Dula apeleke mzigo mzima mzima haraka, hata ulikuwa haujakaza vizuri, lakini akausukumizia humo humo, ulikazia huko huko ndani.
Bana, mtoto wetu Shadi alikuwa anahitaji sana kitu ambacho aliamua sasa kutumia mafunzo ambayo aliyokuwa amepewa na Kungwi Halima pale, akayatumia vizuri sana na kuwafanya wote wafike katika vilele ambavyo ni vya milima iliyokuwa inastahili kufikwa. Wakamaliza bana pale, lakini bana, kumbe wakati wanamalizia Hadija naye ndipo alikuwa anaingia pale pale, akaona jinsi ambavyo walivyokuwa na aibu na wakiwa wanajifuta na kuweka vitu vyao sawa. Hadija alistuka kitu akawauliza, mmefanya ujinga gani humu? Wewe fundi Dula umefanya mambo gani ajabu hapa ndani? Umefanya mambo gani? Kaambia wewe. Afu nyamaza. Afu wewe nyamaza, mbona unanifuatilia sana mambo yangu? Ah, kumbe Shadi ndio maana ulikuwa unaniambia kwamba nitoke nje, kumbe una mambo yangu ya ajabu. Afu wewe, shoga yangu tutakosana. Naomba unyamaze. Sio unaanza kuleta kelele huko nje wajue nini kinaendelea. Naomba ukae kimya, ulioyaona ni siri yako, kaa hivi hivi. Hadija pale aliumia sana, akajua kumbe tayari na mwenzake naye tayari amemkuta. Alipata wivu sana kiasi kwamba aliamua kutokuongea na yeye, akawa amenyamaza, wako wote pale ndani lakini haongei chochote. Alinuna sana, akawanunia wote wawili, akimnunia fundi Dula, lakini wakati huo huo akiwa anamnunia sana Shadia kwa sababu alikuwa anaona kumbe Shadia amemuibia mtu wake, bila kujua kwamba yule sio mtu wake. Dula ni mtu wa yetu wote tu, yani ni mtu tu wa yeyote anayetokea mbele yake. Basi bwana, wakaanza kununiana pale mpaka Kungwi alipokuja pale akasema, vipi, mbona mmenuna nuna sana hapa ndani? Wakasema hamna kitu chochote. Walizuga na hatimaye fundi Dula alimaliza pale vitu vyake, yeye akatoka huyo. Wakati anatoka anamalizia tu mwili wake kwenye pale kwenye mgongo, kwenye mlango pale. Muda ule ule Kungwi alinyosha mkono wake na kushika eneo la mbavu hapa. Aisee, sijui aligusa sehemu gani, lakini jinsi ambavyo alivyokuwa amemgusa fundi Dula, fundi Dula alikuwa ametoka mchezoni sana. Alijikuta hisia zake zikizidi maelezo, akageuka kuangalia aliyemgusa ni nani, akakuta ni Kungwi. Akasema ah. Alitikisa tu kichwa na kutoka pale, kwa sababu alishajua kwamba huyu bana moto wake ni mkali sana, sio kama wengine ambao una inamisha tu hapa unamaliza. Huyu bana ukitaka mechi na yeye inabidi utafute usiku mzima umpe yeye. Aliondoka zake pale, lakini aliondoka akijua kabisa kwamba kumbe hata Kungwi alikuwa anaitaka tena. Aliondoka pale, na sasa shida ilikuja pale ambapo alipokuja Keisha. Keisha alipokuja pale, Hadija alikutwa akiwa amenuna, akaulizwa ni nini, akanyamaza, lakini baadaye aliitwa nje, akaulizwa, hebu niambie, kwa nini umenuna, amekufanyaje? Akasema tu hapana, lakini kuna vitu amefanya vya ajabu sana hapa. Shadi imeniuma sana, sio kwamba ameniudhi nini, lakini tabia mbaya alizoonyesha. Keisha akamuuliza, tabia mbaya gani? Akasema huwezi amini mamdogo, Keisha, yani Shadi amefanya uzinzi hapo hapo ndani. Keisha akasema nini? Kaambia amefanya uzinzi hapo hapa ndani. Nimemwona mimi kwa macho yangu, nimetoka tu hivi hapa tayari nashangaa. Amefanya na nani hapo ndani? Sina fundi. Yaani fundi Dula yule mkaka wa watu. Amekuja mkaka wa watu mstaarabu, hana hata tatizo, lakini amekuja hapa Shadi amemtega, tayari wamefanya naye uzinzi humu ndani. Maneno yale aliyoongea Hadija akimshitakia Shadia kwa Keisha yalimuuma sana Keisha, kwa sababu Keisha alikuwa tayari yuko katika mahusiano na fundi Dula. Jambo lile lilimuuma sana. Akasema amefanya hivyo? Akaambia eh. Basi aliingia pale, Keisha alitoka pale na kwenda moja kwa moja na kuanza kumgombeza sana Shadia. Mpaka Shadia akajiuliza kwa nini? Kwa sababu Keisha alikuwa anaongea kwa sauti ya chini lakini ya msisitizo, huku akimlabua mpaka makofi. Piga makofi kabisa, unatufanya ujinga hapa. Lakini kumbe bwana, wakati Shadia anahisi kwamba ni tabia mbaya tu aliyoifanya ndio maana anapigwa, lakini kumbe kulikuwa na wivu mkubwa sana uliokuwa uko ndani ya Keisha. Wivu mkubwa sana ulikuwa unasumbua, ndio ambao ulikuwa unasababisha mpaka Keisha ampige sana vile. Bana, kila mambo ambayo yanayoenda bwana, kila jambo ambalo linaloenda kuna muda ambapo Unasema ni siri, lakini kuna muda bwana kila mambo yanakuja kuumuka na kueleweka. Basi bana, Keisha alimbonda bonda pale akamwambia aache tabia mbaya, na hapo akamtumia message fundi Dula akamwambia tabia zako za kijinga sizitaki. Unanichanganya mimi pamoja na watoto. Tabia zako za kijinga. Unajua kwamba na siri zako nitaziweka hadharani, wewe hunijui vizuri. Fundi Dula aliogopa sana alipoambiwa vile, kwa sababu aligundua kwamba kumbe tayari ameshastukiwa kuhusu mambo yake ambayo aliyokuwa ameyafanya. Alianza kumbembeleza Keisha akimwambia hapana, sio kweli, nimesingiziwa, sijui nini. Lakini hata aliposema hivyo, Keisha alimueleza kwamba sitaki huo ujinga. Na sasa kwa taarifa yako, ninataka sasa umalize hiyo kazi ambayo uliopewa na nakubadilishia mfumo wa kazi. Nakubadilishia kabisa. Sitaki, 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 sitaki hizo tabia zako. Keisha alikuwa na wivu mkubwa sana. Kiasi kwamba aliamua sasa kwamba afanye tendo ambalo litakalomfanya fundi Dula awe wa kwake peke yake. Lakini wakati huo alikuwa hajui kwamba hata sio yeye peke yake, kuna watu wengi zaidi ya hawa ambao wanaovifikiri. Mimi bana nilimuomba sana Dula ili aweze kukutana na mimi tena. Kweli Dula alikuja pale kwangu siku hiyo, tukalala. Nilipata ambayo nilikuwa naistahili, kwa sababu kiukweli mimi sikuona udhaifu wowote kutoka kwa Dula. Fundi Dula mimi sikuona udhaifu wowote, lakini labda kwa sababu Kungwi Halima yeye alikuwa na mambo mengi, ndio maana aliona madhaifu. Sasa siku moja, ambapo sasa siku hiyo ndipo nilipokuja kugundua kwamba kumbe fundi Dula ni mtu mchafu sana. Ilikuwa ni kipindi cha mwisho mwisho sasa, karibia na siku ya harusi ya Shadia. Kulikuwa kumebaki kama siku tatu mbele hivi. Akawa sasa ndo anamalizia malizia kuleta nguo mbalimbali zile, analeta nguo mbalimbali pale. Nikashangaa siku hiyo akiwa ameleta nguo amekabidhi, alafu nikaangalia wakiwa wametazamana yeye pamoja na Shadia, alafu wakapigana busu za mkono hivi kiganjani, akaweka mkono wake hapa alafu akampea hivi, na alafu na Shadia akafanya. Walikuwa hawajui kwamba mimi nawaona. Kitendo kile kilinifanya nijifikirie, vipi? Ni kitu gani hiki? Lakini nilipomtazama Hadija, kumbe na yeye aliona afu akanuna, akakasirika sana. Ilibidi nimuite, nikamwambia vipi, wewe umekasirika nini? Umeona nini na mbona umekasirika? Anasema mimi nachukia sana tabia zao mbaya zile. Kwa nini? Hapana, yani unajua nikwambie kitu mama, fundi Dula ni mtu wangu mimi. Ni mtu wangu mimi, lakini nimewafuma siku hiyo wakiwa wanafanya na Shadia hapo ndani, lakini sasa nikajua walivyogombezwa na mamdogo Keisha, nikajua yameisha, lakini kumbe bado wanaendelea. Hapo sasa mimi ndipo nikajua hivi kumbe Keisha alipataga zile, aliwahi kumgombeza Shadia. Mimi nilikuwa sijui. Nikamwambia alimgombeza, akasema yeye niliwafuma na nilimwambia shangazi Keisha, mama mdogo Keisha, na mama mdogo akawagombeza sana. Kwa hiyo wewe fundi Dula ni mtu wako? Akaniambia ni mtu wangu ndio, lakini Shadi pamoja na kwamba ana mume wake anapaswa olewe, lakini bado hajatulia, bado ametoka naye. Na sasa hivi hapo nilivyomuona ndo maana wamenikasirisha. Akasema he, Mungu wangu. Kumbe mimi pale tayari nilikuwa nimeshapitiwa na Dula, alafu nikashangaa tena eti kumbe Hadija naye tayari, alafu kumbe na Shadia naye tayari amepitiwa na Dula. Nikasema kumbe huyo mtu ni mchafu sana eh. Nikasema sasa huyu kweli ni mtoto wa dada yangu Shadi, lakini hapa kakosea sana. Hapa kakosea. Nikasema sasa itabidi tumchenchie sana. Tumchenchie sana. Baada tu ya kutukabidhi vitu vyetu vyote hapa tumchenchie sana. Nitamwambia Keisha ili tuende tukamchambe. Kweli alivyokabidhi vitu vyetu vyote pale, akawa anaondoka, tukamwambia, nikamuita kwanza Keisha, nikamwambia Keisha, da Keisha, naomba tuongee.
Hivi kumbe kuna siku ambapo uliwagombeza hawa kwa sababu ya kulala pamoja? Fundi Dula pamoja na Shadia. Akaniambia yeye tuliifanya siri tu, lakini walifanya ujinga mkubwa sana, waliniudhi sana. Hii tabia ni mbaya sana. Nikamwambia unajua Fundi Dula, labda nikwambie tu dada yangu, Fundi Dula niko naye kwenye mahusiano ya mapenzi. Kisha akasema unasemaje? Nikamwambia ndio. Akaniambia hebu wewe sikiliza nikwambie, uko naye kwenye mapenzi huyu? Nikamwambia ndio. Haya makubwa. Kwa hiyo maana yake wewe pamoja na Shadia wote mmetoka na mwanaume mmoja. Nakwambia mwanaume huyu sio Shadia tu, kumbe anatoka na mimi alafu ametoka eti na Shadia, lakini kumbe tena ametoka na Hadija. Hadija anasema ni mtu wake. Niliposema vile nilimuona jinsi ambavyo Keisha alivyonuna. Keisha akanuna sana na Keisha akasema ha, kumbe okay, sawa, nitajua cha kufanya. Nikamwambia twende bana tumchambe akome. Akaniambia sifanyi hizo mambo, achana naye. Kila mtu hapa ajilinde, akae mbali na yeye. Kaeni mbali na yeye, mtu anaweza akawa ni mgonjwa huyu. Kaeni mbali na yeye. Basi mimi nikaelewa tu kwamba labda Keisha ameamua tu kufanya hivyo ili tuweze ili mambo yasije yakawa mabaya. Tupuuze tu mambo yasije yakawa mabaya. Basi bana tukatulia pale, tukakaa, ikafika siku ile ya harusi. Tukafanya harusi vizuri, tukamtoa vizuri Shadi, tukamkabidhi, tukasema mambo yameisha. Sasa usiku ule ambapo sasa ilikuwa ndo walilala pale nyumbani kwetu ili kesho yake ndipo waondoke. Usiku ule fundi akaja pale nyumbani. Fundi Dula alikuja pale nyumbani baada ya kuitwa na Keisha kwamba bwana, hapa sasa kuna shangazi yangu nataka ukamshonee nguo yake nyingine, sio issue za harusi, nahitaji umshonee nguo nyingine, mpime hapa hapa, tumekutana hapa hapa kwenye harusi, mpime. Basi Dula akaja pale. Dula alipokuja pale, wakati huo Shadi alikuwa yuko kwenye chumba kingine amelala yeye pamoja na mume wake. Sasa huyo ambaye sasa walikuwa tushawakabidhi wanalala naye pale, alafu kesho wanaondoka. Msikilizaji, Shadi aliposikia tu sauti ya Dula huku akajitoa nje. Alipotoka nje akamuona Dula, fundi Dula yule, wakakonyezana. Sasa katika pilinge pilinge za hapa na pale bana, yule Shadia akarudi nyuma ya nyumba, fundi James naye akajipeleka kule, watu wakiwa hawamuoni, wakaanza kufanyana kule. Wakaanza kufanyana kule. Mume wa Shadia yuko ndani. Huku nje Shadia yuko na Dula wanafanya vitu vya ajabu. Sasa ilikuwa ni aibu. Muda ule ule sasa watu wakawa wanajiuliza huyu mtu yuko wapi? Keisha akaenda kule nyuma kuangalia na wakuta wakiwa wanafanya. Alishindwa pale, akapiga naye kelele. Hivi nyinyi wapumbavu mnafanya ujinga gani hapo? Mungu wangu, watu wote wakatimkia upande ule. Sasa walifika watu, sio wote, walikuwa watu kama walienda watu kama 7, ikabidi watulizwe haraka haraka, wakamwambia jamani tulieni msimharibie kwa mume wake. Kwa hiyo likapozeshwa pozeshwa pale, tukaangalia jamani wanafanya tena mpaka huyu siku ya nani. Walivyoongeongea pale, Shadi akatoa neno moja ambalo liliwashangaza wengi. Akasema hata mfanyeje mimi siwezi kumwacha fundi Dula. Akaambia wewe si una mume wako, unatia aibu familia. Akalambwa kofi pale na shangazi yetu mmoja hivi. Kofi moja hilo pa, akaambia unatutia aibu hapa, pumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe umeolewa sasa hivi, mume yuko ndani alafu unaleta ujinga hapa. Eti nitamwacha, nitamwacha. Pumbavu mkubwa wewe. Alafu na wewe fundi pumbavu sana wewe. Unataka utuharibie, ututie aibu hapa, utuharibie familia yetu ionekane ni watu ambao hawana akili. Msikilizaji, ilikuwa ni aibu. Lakini Shadi akaongea tena akasema siwezi kuiacha hiyo ya yaani hata mniue ya fundi Dula mimi siwezi kuiacha. Hata kama huyo aniwe, kama ananiacha na aniache. Na aniache, kwani nini? Akapiga makelele pale. Akatulizwa, akaingia ndani. Alipoingia ndani mume wake akamuuliza, ulikuwa unasema akuache nani?
Sema hamna, kuna mtu tu hapo tulikuwa tunataniana hapo, ndo nikawa namwambia niache afuate mambo yake, ni utani lakini. Niambia okay, sawa. Basi bwana, siku ile ikawa ni aibu hiyo, lakini yule mume wake kule ndani akawa hajajua. Akawa hajajua kabisa kwamba ni nini kilikuwa kinaendelea. Bwana wewe. Shetani bwana mwenye mambo yake ana mambo yake tu bwana. Shetani akikuamua kukufanyia, kukuathiri, anakuathiri hata kama ujifiche, ufanye nini, shetani lazima akuaibishe tu. Msikilizaji, sasa mimi pale roho yangu inaniuma. Nawaza sana kwamba sasa inakuwaje? Mtu wangu huyu mbona mambo yake yako hivi? Tukanyamaza pale. Kisha akawa na hasira. Akamuita ndani ya gari kule akamgombeza gombeza we. Wakawa na madai kwamba mambo yao yameisha. Siku ile ikapita, kesho yake Shadia pamoja na mume wake wakaondoka pale. Familia ikabaki kama kawaida na mimi niko kwangu. Sasa siku moja nilikuwa nimeenda kwa fundi Dula, nikafika pale. Lakini nilipofika nyumbani kwake nikakuta kuna gari nje. Ile gari kuangalia ni ya Keisha. Kugonga mlango nikaona mlango unafunguliwa, mtu yuko kwenye kipenzi chake. Anasema niingie, aniambia hapana, subiri. Hapana, subiri. Sauti yangu ilipoongea nilisikia dada yangu sasa yule Keisha akianza kuongea. He, vipi tena? Pale ndipo tulipokutana wote wawili pale. Kelele zikaanza pale, lakini nikamwambia naomba tutulie tusipige kelele. Ila wewe nilishakwambia kwamba huyu natoka naye, kilichokuleta ni nini? Alafu wewe si una mume wako nyumbani? Unahisi mume wako akijua itakuwaje? Ah bana, haya mambo basi yaishe hapa hapa bwana. Nimekosea, naomba haya mambo yaishe bana. Basi mimi na yule binamu yangu pale tukaamua tuyamalize tu. Lakini kuanzia pale mimi nikasema mimi pamoja na huyu fundi Dula huyu, mimi hapana. Hawezi kututembezea kichapo wote. Kila mtu anayemuona mbele yake ametutandika wote. Mimi nikawa nimerudi nyuma. Bana, kwa Keisha kumbe yeye akaamua kabisa kumhamisha pale, akasema hapa ukae mbali, akampeleka sehemu nyingine, akamkodishia fremu nyingine kubwa, akampa na ile nyingine pale fundi Dula akawa anafanya kazi pale. Na hapo sasa akawa ya kila akimuhitaji anaenda kumchukua na ingia naye nyumbani. Lakini dhambi ni dhambi tu. Siku moja bana walifumwa pale na mume wake Keisha alikuwa amerudi bana, bila kusema akawafumwa akiwa ndani. Kipigo ambacho alichopitia fundi Dula hata sahau katika maisha yake yote. Kwa sababu alipigwa, alichanwa, alivunjwa mikono na miguu, akaenda akatupwa njiani huko. Alikuja kuokotwa baadaye akiwa hana nguo hata moja. Hana nguo hata moja na hajitambui. Lakini kwa upande wa Keisha, yeye alichezea tu kipigo kikubwa sana, akaambiwa siku akikutwa na mtu mwingine atauliwa pale pale na watauliwa wote. Kuanzia pale bwana, fundi Dula hakutaka kufanya tena mambo yake ya ajabu ajabu tena alipopona. I say tulishangaa tu akimuoa dada mmoja ambaye aliyekuwa yuko jirani pale kwetu, alikuja akamuoa, alikuwa anaitwa Amina, akamuoa, akatulia. Fundi Dula mpaka leo hana mambo ya ajabu ajabu tena. Ana maisha yake tu binafsi hivi, lakini hataki tena kabisa ukimwambia habari za mke wa mtu, si habari za nani, hataki kabisa kabisa. Lakini ana somo ambalo anawafundisha kila mtu, anamuelezeaga kila anayekutana, anamwambia bana, mimi nilikuwa hivi, naomba tu, lakini kilichonikuta sitasahau milele. Huyo bwana ndiyo fundi mwenyewe bwana, huyo ndio fundi Dula mwenyewe. Na mimi bwana nashukuru Mungu nilikuja nikapata bwana wangu, na mimi sasa hivi Hemedi wangu na mdogo wake tunaenda vizuri. Niko na bwana wangu na wao wanaendelea wanasoma, mambo yanakaa vizuri. Lakini jamani, simulizi nimeileta, lakini simaanishi kwamba ndo mafundi wote wako hivyo. Naomba msije mkanielewa hivyo. Mafundi bwana wengine, mafundi wengine wako vizuri kabisa, lakini huyu fundi Dula ndo mtu ambaye kwa ukweli alikuwa na tabia zake zisizofaa. Alitutembezea kichapo wote, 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 wote. Alitutandika wote, ndugu ndugu wote akatutandika. Lakini mwisho wa siku naye aliyomkuta amemkuta. Hawezi akakaa akasahau tena kabisa. Hatokaa sahau.
Mimi bana kufikia hapo sina la ziada. Nimewaeleza hayo na nimeomba msamaha pia mafundi nguo wengine kwa sababu hili jambo sio personal. Nimeleta hapa kwa ajili ya wengine wajifunze na nashukuru Mungu na mimi na maisha yangu. Bana, Mungu awabariki sana, mkae kwa amani. Hadi wakati mwingine, bye bye. Bwana msikilizaji, hapo ni mwisho kabisa wa simulizi yetu hii fupi, simulizi ya fundi wangu fundi nguo. Huyu alikuwa ni fundi Dula, na tukutane katika simulizi zingine mpya ambazo zitakazokujia muda mfupi unaofuata. Bye bye. Hii ni Makala Simulizi.